Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
It's my hope kuwa uko poa na unaendelea enjoy zile story na habari zote ambazo zinatokea hapa Limo Media. Ebana, leo nipo upande wa KEAGAN, mtoto wa Rais wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Story nyingi hapo nyuma zilikuwa zikiongelea juu ya Mheshimiwa Paul Makonda na familia yake kuhusiana na swala la mtoto, sana sana kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Ila yote na yote tukiachana na hayo, baadaye kidogo tulikuja sikia na kuthibitishiwa na Paul Makonda mwenyewe kwa yeye na mke wake wamebahatika kupata mtoto wa kiume ambaye walimpa jina la KEAGAN. Kama tunavyojua kuwa mtoto ni bahati kwa kila mmoja wetu, na vile vile ni jambo la furaha sana. Baada ya taarifa kuhusu mtoto wa Rais Makonda, ninaamini kuwa wengi walikuwa na hamu ya kumuona, lakini Paul Makonda na mke wake hawakuamua kuweka wazi swala hilo la kumuonyesha mtoto wao. Sasa nakuja iongelea Oktoba 24, imekuwa ni siku ya kipekee kwa Mheshimiwa Paul Makonda, akaamua kutuonyesha picha ya mtoto wake KEAGAN, ambaye Paul Makonda aliposti picha ya mwanae KEAGAN kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika: siku ya leo nimetimiza miaka 7 ya ndoa yangu, lakini nikitizama njia tuliyopita bado nawaza tunawezaje kufika, na ndipo ninapomrudishia Mungu utukufu. Pamoja na uhai tuliopatiwa, naamini mtoto ni moja ya zawadi kubwa ambayo wanandoa huitegemea na kumlilia Mungu usiku na mchana waipate. Leo ninayo furaha kubwa kusherehekea nikiwa na mtoto wa kiume anayejulikana kwa jina la KEAGAN. Namshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi. Najua kuna wengine ambao wamekata tamaa ndani ya mwaka mmoja, miwili, na wengine hata ndoa zao kuvunjika kwa sababu ya kutopata mtoto. Lakini jawabu la Mungu hutoka kwa wakati wake. Naendelea kumshukuru Mungu kwa kunipa mke aliyepita nami katika mabonde na milima, hata pale dunia iliponiacha, Maria wangu hakuthubutu hata kwa sura kuonyesha hayuko pamoja na mimi. Ilifika wakati narudi kazini nikiwa naweseka, lakini alionyesha tabasamu na kuniambia Mungu yupo. Alinifuta machozi usiku wa manane nilipopaza sauti na kumlilia Mungu, tena akiwa pembeni tukiomba pamoja. Pale ninapoamka asubuhi na kukuta magazeti yamechafuka na kuandika kila aina ya habari, bado mke wangu alisema, namuamini Mungu hata hili atakuvusha. Na hata mitandao ya kijamii ikinisema kwa kila namna na wengine kwenda mbali zaidi na kutoa kila aina ya tusi, bado mke wangu aliendelea kuniamini, kuniombea na kunishika mkono. Alifanyika kuwa kila unachokijua kuhakikisha kwamba sikati tamaa, na kwa hilo sina zaidi ya shukrani za kipekee kwake. Nafahamu umri wangu wa ndoa sio mrefu kuliko wengine ambao wako katika ndoa miaka 10, 20, lakini kwa yale niliyoyapitia inatosha kusema asante Mungu kwa kunipa mke mwema. Kipenzi changu Maria, wewe ni amani yangu, pepo yangu, pumzi yangu na mboni ya macho yangu. Hutetereki, huyumbishwi na wala humwangalii yoyote mwingine isipokuwa mimi. Na achaje kumshukuru Mungu wangu kwa baraka hii kubwa. Siku ya leo naahidi kuikumbatia, kuilinda na kuienzi milele mpaka kifo kitakapotutenganisha. Zaidi ya yote, ninamshukuru Mungu kwa kuniongezea kamanda mwingine kwenye familia. Maana nilizoea kuisikia sauti yako tu ikinifariji, lakini naamini kuna sauti nyingine imeongezeka itakayokuwa ikiniambia, Daddy, you can do it. Asante Mungu kwa kunifanya niitwe baba. Hai bana, mtazamaji wangu, haya yalikuwa ni maneno ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda au Baba KEAGAN pale alipotuonyesha picha ya mwanae KEAGAN.
Mimi nikaona ni sahihi kushare hili na wewe. Unaweza niachia comment yako hapo chini kwa lolote lile ambalo unahisi litakuwa linapendeza zaidi. Like, lakini pia usisahau kusubscribe Limo Media. Ai bwana, mimi wananiita Young Girl Ray. On my ID nasomeka kama Rehema Kavishe toka Limo Media. Ciao.